Wa mtu wa Mungu kwa ajili ya maamuzi magumu wanayoyafanya wanadamu. Kuna mtu ambaye anafanya maamuzi magumu kwa ajili ya maisha yake, lakini anafikiri kwamba ni la kawaida tu. Kuna mtu ambaye anafanya maamuzi ya umilele, naweza nikasema hivyo, but anadhani tu kwamba ni la kawaida. Moja, nataka niongee kwamba unapofanya maamuzi yoyote usikurupuke. Yaani iwe kwenye career yako unataka usomee nini? Mbili, iwe kwenye ndoa yako, na tatu, kwenye wokovu. Usifanye maamuzi kwa wepesi tu, yani kwa misisimko. Kabla hujafanya maamuzi yoyote, hakikisha umepima faida na madhara ya hicho unachotaka kuamua. Ya ndoa na wanaoolewa na kuoa. Mimi moja kati ya kitu ambacho ninachotaka ukiweke akilini ni kwamba ni heri sana ukachukua maamuzi wakati watu wote wamekukatia tamaa na kukuona kwamba umekawa kuolewa ama utadhekea nyumbani, kuliko kufanya maamuzi ya haraka, kukimbia kuchekwa, alafu ukawa na majuto ya milele mpaka kufa. Ukawa na majuto ya milele mpaka kufa. Hii nimeiongea kwa sababu ya watu tuna hofu ya kusemwa na watu wengine, aswa kwenye swala nzima la hajaolewa, hajaoa, hajazaa, hajafanya. Yaani watu tunakuwa tuna hofu kubwa ya kuchekwa ama ya kuzungumzwa na watu wengine. But bado lipo la kujiuliza, wanakupunguzia nini wakikusema? Wanakuongezea nini wakikusema? Yaani utakuja kukuta wanacheka wao na bado watabaki wanakujadili wao, ila wewe unaendelea na maisha yako. Nataka niongee kwamba maamuzi ya maisha usiyafanye kwa uharaka, kwa misisimko, kwa sababu mtu fulani. Swala la maamuzi ni swala umekaa chini, umetafakari na kutafakuri, yani kuingia kwa undani zaidi, alafu tokea na maamuzi. Na mtu ambaye anafanya maamuzi sahihi, asilimia kubwa uwaga watu hawaelewi kwamba anafanya cha maana. Ni kama mimi, hao wote ambao unaona wanakomentigi mtumishi ubarikiwe sana, ni watu ambao 2019 nilipoanza kuhubiri walisema utaanguka tu, utaanguka tu, ulimwengu udeblo, misisimko hiyo, utaanguka tu. But nilikuja kufanya decision ngumu, nikasema mimi nimeokoka. Nilipima faida, nikapima na madhara, nikaona ni kweli mtanicheka kwa kitambo kidogo tu, lakini muda mwingi nitakuwa na enjoy na naendelea kumcha Bwana. Sasa basi, nimeona kuna dada zetu kadha wa kadha ambao wameolewa na wazungu, kumcha Bwana. Sasa basi, nimeona kuna dada zetu kadha wa kadha ambao wameolewa na wazungu. Na kumbuka siku za nyuma niliongelea sana kwa ajili ya ndoa, nikaongelea kwa habari ya madhara ambayo yanaweza yakatokana na mtu kuolewa na mtu ambaye sio sahihi. Nami nilikuwa pia na maswali matatu ambayo nilitaka kila mtu ajiulize. Swali la kwanza ni kwa nini niolewe ama kwa nini nioe? Swali la pili, kwa nini niolewe ama nioe mtu huyu ambaye natakiwa kumhoa? Na swali la tatu ni wakati gani nilipotakiwa kuolewa ama kuoa? Hayo ni maswali ambayo niliyafundisha. Ukipitia kwenye YouTube channel yangu utakuta hilo somo lipo, na ni somo ambalo linabeba kichwa la kwa nini ndoa za wengi zinakuwa na majuto mbeleni.
Naomba nikwambie, unapotaka kuingia kwenye ndoa inakuwepo na shauku fulani ambayo inakuwepo ndani yako. Ukioa itakuwa hivi, ukioa atakuwa nakuletea chakula, ukioa atakuwa nakuletea tumanguo, ukiolewa atakuletea hiki. But yapo maisha nyuma ya hayo ambayo wewe unayoyaonea shauku. Nimeona nina muda wa kuandaa title zingine nikiwa niko nyumbani. Hii ni shauri wakati nipo safarini hivi. Sasa kuolewa na mzungu sio dhambi wala sio maamuzi mabaya. Kuolewa na mzungu sio dhambi wala sio maamuzi mabaya. Nimeongea kwa sababu niliwahi ongea, ila kuna watu wanafanya maamuzi magumu ambayo watalia siku zote za maisha yao na wakose kupata msaada. Hivi unaonaje yani ukizaa alafu uishi kama ambaye hujazaa? Kitu ambacho wengi hamjui. Ukizaa na mzungu unakuwa hauna mtoto. Ukizaa na mzungu unakuwa hauna mtoto yani. Uwe wa kike ama wa kiume. Afrika mila zetu tunasema mtoto ni wa mwanaume. But hapa Marekani ukizaa na mzungu mtoto ni wa mzungu. Tusikurupukie mambo kisa tumekutanana kazini, hamjui mzungu ni nani. Hamjui mzungu ni nani. Yaani mnasema mapenzi ni upofu. Na mapenzi kama ni upofu basi na kudumbukiza shimoni. Mimi najua mapenzi yanapimwa, mapenzi ni kuridhiana. Lakini pia mapenzi ni kile kitendo cha unapiga hesabu cha kitu ambacho kitaleta madhara na faida kwenye maisha yako. Sio unafanya maamuzi magumu ya ovyo. Mimi niliwahi kuwashauri mabinti kadhaa. Kuna binti fulani wa North Carolina aliolewa na mzungu. Kabla hajaolewa nilimshauri na muhifadhi jina. Kuna binti fulani wa wapi kule pande za California alichumbiana na mzungu, nikamshauri. Huyo mzungu aliyekuwa anachumbiana naye ni kama mzungu ambaye aka kengine kabinti kaliolewa naye. Mzungu ashakuwa mzee, bado ni binti, damu zinachemka. At least basi ungeolewa na mzungu ama angeolewa na mzungu ambaye ni kama umri unaendana. Unakuja kuolewa na mzee wa umri wa 60 something, unafikiria nini? Yaani naona tu wengine wanasapoti decision ya maisha, muache kila mtu afanye ya kwake. Lakini mimi najiuliza swali moja, bado ni binti wa 20 something tori, mzee wa 50 something atakupeleka wapi? Kwa mujibu wa Kiafrika, kwanza huo ni ukosefu wa adabu, na hapo unajichukulia laana, maana ni kama unazini na baba yako. Mimi naongea kama mtu wa Mungu, siongei kama wauni wengine hao wanaoongea kwa kuwachekelea. Mimi siongei kama wauni wengine hao. Ninaongea ni shauri na kwa ajili ya wewe pia ambao unataka ufanye maamuzi ya kipumbavu kama hayo. Kwa mujibu wa sheria za Kiafrika, ukiolewa na mzee ambaye ni kama baba yako, umezini naye. Na kwa sababu dunia yetu hii sasa kuna mambo mengine ambayo tayari yameshajiingiza kwenye usasa, wanasema ni usasa. Lakini Afrika zamani, ukiolewa na mzee mzee kuliko wewe, unaambiwa unaolewa na baba yako. Kwenye Methali sura yake ya 7, sitasoma kwa sababu naendesha. Sura yake ya 7 mstari wa 29 anasema Mungu alimuumba mwanadamu mnyofu, but wamejibunia mabunifu mengi, wamefanya mavumbuzi mengi. Hayo mengi ambayo tumeyafanya ni haya ambayo leo tunayaona. Afrika ambayo ilikuwa sio jambo jepesi, na mzee ambaye alikuwa akioa mtoto ambaye ana umri mdogo sana kuliko yeye aliitwa mchawi. Aliitwa mchawi kwamba huyu mzee ni mchawi. Mzee wa umri wa miaka 40 na kitu huwezi ukamwoa mtoto wa 18 ama binti wa 30 something, huwezi ukaolewa na mzee wa 60 ama 50. Huwezi, huwezi. Sasa leo mimi najua mnalenga. Najua mnalenga na wazazi wenu hizo waliwakataza ama wanawasapoti. Mnalenga pesa za wazungu. Mzungu sio mjinga. Mzungu si mjinga. Ni kama tu sisi vijana unapokwenda kumtongoza binti, Unamwambia nitakuoa wakati mpango wako sio kuoa. Mzungu anapotongoza kabinti kadogo anakuambia nitakurithisha mali, lakini wakati hana mali laba, lakini pia wakati ana watu tayari ambao wameshamsainia, ambao tayari alisaini, kwa sababu haya jamaa huwaga wana desturi wanapokwenda kufungua vitu vyao ama kuanzisha vitu vyao, kuna saini inawekwa hata kabla hajakutana na wewe. Sasa amekuahidi hayo, umekwenda naye mahali akakusainisha kwamba hizi mali wewe ndio utarisi. Yaani kama kuna upumbavu mwingi tu, upumbavu mwingi ambao unatokea, upumbavu mwingi tu. Sasa mimi nataka nishauri, ni kweli kunafurahisha kidogo kuolewa na mzungu, ni kama tishio, but tishio kwa waovu, tishio kwa waovu, hasa kuolewa na mzee. Ni binti, na wengi hamjaokoka, na tunajua sifa moja ya waliookoka ama ya wasiookoka, wanafikiria ndoa ni kujishughulisha na tendo la ndoa. Sasa niambie, mzee wa miaka 50 na kitu, 60 na kitu, una 15 bado, una 25 bado, una 23 bado, unafikiria nini? Nye watu, fanyeni vitu mkipima faida na madhara. Fanyeni vitu mkiona hiki kina faida gani kwa ajili ya maisha yangu na hiki kina madhara gani. Hili nataka niliongee kwa sababu wengine msije mkakurupuka. Naona wengi mnakurupuka tu na sifa ya eti utazaa meti ama mchanganyiko ama mchanganyo, but itakufaidi nini kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Wanadamu, fikeni mahali mwe mnafanya vitu mkiwa na akili zenu, mwe mnafanya vitu mkiwa na akili zenu timamu, sio za kuwazima, timamu za kwenu, timamu, timamu, timamu. Haleluya! Akili timamu ziwe zinatumika. Ndio maana wanafika mahali Mungu mwenyewe ambaye hana ubaguzi aliwahi kuwakataza wana wa Israeli wasiowi mtu wa kabila nyingine ama kuolewa, wasichangamane na watu wengine kwa sababu ya uovu. Nasikia kuna mmoja aliwahi pia kutongozwa na mzee kama huyu binti mmoja, sijui wa Canada, sijui wapi, hata sitaki kujua. Anatongozwa na mzungu, wamefika mahali wameshindwa kuzaa. Mzungu anamwambia, mimi kweli sitaweza tena kuzaa, lakini tutaenda tu hospitalini tutanunua mtoto. Can you imagine? Watanunua.